Juzi mliona tulitoa press release ikiwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla waendelee kudumisha amani kwenye michezo. Football, it's all about upendo. Hivi vilabu hivi vilianzishwa kwa sababu ya udugu. Yaani unajua club kama Yanga haikuanzishwa kwa sababu ya jambo lolote, ilianzishwa kwa sababu ya kufurahia maisha, kwa sababu ya kushiriki labda harakati fulani fulani, kwa sababu ya amani, kwa sababu ya upendo. Kwa wanayanga, nawaomba na kuwasisitiza kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya mdhamini wetu GSM na washirika wengine wa Young Africans wakiwemo main sponsor wa club SportPesa, tunawaomba tuendeleze amani. Mpira ni furaha. Tusikubali kuimba nyimbo ya visasi, tusikubali kuimba nyimbo ya uadui. Tuendeleze upendo, panapobidi tushirikiane, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Hizi clubs ni za Tanzania. Mwisho wa siku tunabaki na Utanzania wetu. Kwa hiyo Yanga kama Yanga inawaomba washabiki wake, nawaomba wafuasi wake, wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla, tuimbe nyimbo ya amani. Tutafsiri mpira huu kwa upendo, tutafsiri mpira huu kwa salama. Tuisaidie serikali yetu ya awamu ya sita kudumisha amani katika michezo. Serikali yetu haiwezi kuafiki kuona kwamba kuna magomvi katika mipira, kuna vita katika mpira, kuna uadui katika mpira. Tuisupport serikali yetu kwa kuimba, yani kila mwana Yanga aimbe amani, amani. Na pale unapoona mwenzako anahatarisha amani au usalama wa aidha mchezaji, mshabiki, mwamuzi au kiongozi wa klabu nyingine, basi wewe uwe askari wa kumzuia na kumshauri na kumdhibiti katika uvunjifu wa amani kwenye soka la Tanzania. Young Africans ni timu ya watu wa upendo. Young Africans ni timu ya watu wa amani. Kwa hiyo nawasihi sana wana Yanga, nawasihi sana Watanzania, hilo jambo liwe sehemu ya misingi ambayo tumeasisiwa na waasisi wa taifa hili, lakini na waasisi wa klabu hii kubwa kupita kitu chochote kinachohusiana na michezo Afrika Mashariki. Kile ambacho tunakiamini Yanga, na kwa sababu tunakwenda kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu, na kwa sababu huu ni mwaka wa ubingwa kwetu, na kwa sababu tunaamini mshabiki ana nafasi kubwa katika mafanikio ya klabu hii, tunataka sasa kila mechi ya Yanga jezi zetu zitamalaki. So far kwa statistics, Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zilizouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu huu. Yaani namba ya jezi tulizouza Yanga ni mara 5 ya idadi ya jezi za club zote za msimu huu. Sasa tumewapa heshima washabiki wetu kwa yote hayo niliyosema, ili kuongeza namba ya washabiki wanaovaa jezi viwanjani, tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo, jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji Wanaouza jezi waende pale Sunderland, unauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili.